Uliyeniteka ni wewe tu, usiweke roho yangu juu.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
na sisi tutapata, tutapata.
Mpinga, ndio mnarudi saa hizi? Mbona mjibu chochote?
Kaka, hivi umemwelewa kweli ba mdogo? Yaani imekuwaje natoka chumbani kwa mama?
Kingu, kwa akili yako unahisi nini? Hemu acha ujinga basi. Unachokifikiria hakipo hivyo hata kidogo. Kapungu ni mtu mwenye heshima zake bana.
Lakini mimi nimekuuliza tu.
Sawa, tuachane na hayo. Naona tuelekee dukani tukaangalie panaendeleaje huko.
Basi poa, tuondoke.
Huyu mama Mpinga ana matatizo gani? Ana kitu gani ambacho ananitafuta mimi? Yaani nimempa lift anataka kupiga naoni? Hata kama ana hisia juu yangu, aoni kama nitafanya kitu cha kujifedhehesha. Huyu mwanamke sio wa kumchekea. Kama inawezekana nifanye maamuzi. Yaani ni bora lawama kuliko fedhea. Maana Waswahili wanasema akutukanaye ngomani usije ukamsubiri kwenye msiba, mtukanie ngomani huko huko.
Haya, hebu niambie, maana leo ni ajabu kama kuona jua usiku. Imekuwaje leo kila mmoja akatembea kivyake wakati sio taratibu yenu? Yaani nyinyi mmekuwa kama mapacha. Yaani nyinyi mngekuwa ni viatu, ningeweza kuwaita pea. Mngekuwa ni makochi, ningeweza kuwaita seti. Ehe. Haya, yuko wapi kakako?
Baba, hii imetokea tu kwa sababu yeye alienda dukani, mimi nikaja huku moja kwa moja. Baba, naomba niongee kilichonileta. Nilikuwa nina shida baba, kwa hiyo nilikuwa naomba unipe nafasi ya kunisikiliza, na kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe baba.
Bila samahani, kuongea kwako hujanisumbua, ni kawaida. Ongea na kusikiliza.
Hivi baba, kwani kuna kitu gani hapa kati yako wewe na mama? Maana mimi sipendi kabisa ugomvi wenu. Yaani inavyoonekana Kuna kisasi kikubwa sana ambacho mmekibeba, na inavyoonekana mpaka diki kisasi kiishe ni lazima mmoja wenu afe. Na hii chuki nimeanza kuisikia ingali bado nipo mdogo, na mpaka hadi sasa hivi nilivyokuwa bado hii chuki ipo. Yaani kwani kuna kitu gani kikubwa ambacho kilichofanyika kinachosababisha haya mambo?
Kingu mwanangu, ni hadithi ndefu sana. Tukiamua kuiandika sasa hivi tutamaliza madaftari yote yaliyotengenezwa duniani. Ila tu hebu panga siku moja mje na kaka yako, tutakaa, nitawaambia japo kidogo muweze kupata angalau mwanga, msisumbue vichwa sana. Sawa?
Yaani ina maana nikija na kaka tutaujua ukweli wote, si ndivyo? Yaani natamani sana tujue huu ukweli, ila maana umetutesa kwa muda mrefu sana. Yaani tunatamani kujua, ila nitakuja na kaka.
Asante.
Nimenyamaza si kwa sababu sina la kusema, ninalinda heshima mama yao, siwezi kumuumiza. Wanichukie mimi maradi wasijue ukweli. Baba nabeba lawama, kimya kinaniumiza. Nimenyamaza, machozi moyoni yanalia.
Kingu, imekuwaje umeenda kwa baba na hujaniambia wakati siku zote waga tunaenda pamoja?
Kaka, kweli hapo kwanza samahani, ila nilienda kwa baba kwa ajili ya kuchunguza ni kwa nini kila siku tukikutana naye na mama naye anatokea, na ndio maana nikaona ni bora hata nisikwambie ili usije ukaanza kuona ni usumbufu, yaani nisikubebeshe msalaba ambao hauna hata maana.
Kingu, mimi na wewe ni kitu kimoja kabisa. Chochote kitakachokukuta wewe ni sawasawa kimenikuta mimi, hata kama tukiwa tuko pamoja, lakini kinachokuhusu wewe kinanihusu mimi. Kwa hiyo kuhusu hilo hata usijali kabisa.
Oh. Sawa, ila inabidi tutafute muda tukae na baba na tuzungumze naye, maana kila siku imekuwa tunatoa ahadi tu.
Sawa. Alafu nilikuwa nataka tuelekee kwa Roko. Vipi, tunaweza tukaenda?
Kwa mwanangu nimechoka kinoma. Tunajua tena safari ya kutoka hapa mpaka hadi kule. Afu mbaya zaidi sasa nimeamua tu kutembea, sijapanda pikipiki wala nini. Kwa hiyo we nenda tu kakutana naye.
Kweli hapo sawa. Wewe pumzika, ngoja mimi niende.
Hapo.
Ama kweli. Hivi toka lini mbwa wa kizungu akatembea sawasawa na mbwa koko eh? Yaani we mzee, na jinsi ulivyokondeana hivyo unaweza kusema mti wa dawa. Yaani sipati picha siku ukiwa hauna hela, maana nahisi utakufa kabisa we baba.
Asante sana kwa kunitusi. Nasema asante sana. Mungu akubariki. Na si wewe tu, aubariki na huo mdomo wako ambao amekuumbia vizuri ukawa unaweza kuongea, sio bubu. Lakini maongezi unayoongea ni ya kukashifu kazi yake. Nikwambie tu kitu kimoja, asiyeumba haumbui. Hawezi kukosoa kilichoumbwa, maana hajawahi kuumba cha kwake. Ila kama ameamua hivyo sawa. Sasa kwa ushauri wangu, naomba uende kwa Mungu umwambie aniongezee kasoro zingine mpya, ili ukirudi uweze kuendelea kunicheka kwa urahisi zaidi.
Hivi unajua unachekesha leo nuna we baba? Sio kila kitu cha kumshirikisha Mungu. Huyu Mungu wetu ni mwema sana na anaumba vitu vizuri, lakini sio kama wewe.
Kwa hiyo kama unasema kwamba Mungu hajaniumba mimi, unamaanisha kwamba mimi nitakuwa nimetokea wapi? Sasa sikiliza, tusiende mbali, labda tu nikwambie kitu kimoja Mampinga. Sikia? Kama nikukusubiri, nishakusubiri vya kutosha. Kama nikukuvumilia, nishakuvumilia vya kutosha pia.
Sasa una hiari, tukikutana unisalimie, nitakuitikia. Hutaki nipite, usinijadili, maana najua sasa hivi nina kasoro, lakini ukumbuke kipindi cha kukuchumbia baba yako alikukataza kwamba usiolewe na mimi, ukataka kujinyonga. Leo hii sina thamani, ila najua siko na mwanamume mwingine ambaye anasaidia. Sitaki kumtaja sana, unamjua. Endelea. Lakini narudia tena, asiyeumba haumbui. Usivikosoe vilivyoumbwa kwa sababu hujawahi kuumba cha kwako hata hiki. Nasikia huko likoganda kuna kukupa kiburi ni kwa jirani, sio kwako. Godoro la jirani lisikufanye ukauchoma mkeka wako moto, akilichukua utalalia chaga. Sawa eh? Kumbuka, awali ni awali. Uwe na siku njema.
Watu wengine bwana. Nachoka mimi.
Ah, ni bora tumekutana rafiki yangu Mpinga. Vipi? Tunaweza tukaenda tukaelekea kwa baba yenu ili tuweze tukaongea naye kwa hekima na utulivu. Maana unajua tukitaka kuanzisha jambo inabidi tuwe na msimamizi mzuri. Na isitoshe nyinyi wenyewe mlisema mnahitaji nyumba. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo la watu wazima, ni la kukaa chini na kuzungumza.
Ni sawa anachokisema. Hata Kingu alienda kwa baba akamwambia tuende wote pamoja na Kingu kwamba ana maongezi na sisi. Kwa hiyo ndio tunataka tuende tukamsikilize anasemaje.
Basi kama mtaenda ni vizuri zaidi. Ila naomba nikusisitize kitu kimoja. Unajua Mpinga sasa hivi ni mtu mzima. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na maneno ya baba yako. Unajua katika mazungumzo yenu najua kuna mafumbo tu atawaachia. Mtu mzima anapotaka kufikisha jambo huwaga anatumia hekima sana ili nyinyi muweze kuchanganua katika ubongo wenu. Kwa hiyo nakuomba uwe makini sana na maneno ya baba yako.
Ah, sawa Roku, kwa hilo hapo mimi nimekuelewa na ninakuahidi sitokuangusha. Tutakuwa naye sambamba mwanzo mpaka mwisho.
Msijali, tuko pamoja.
Ulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kuniambia vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa, hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Vipi?
Safi mama, pole na safari.
Asante mwanangu. Vipi, babako mdogo yupo ndani?
Kiukweli leo nimekuwa mlinzi, maana humu ndani hamna hata mtu, wote wametoka.
He? Unataka kusema hata Mpinga hayupo? Asa atakuwa ameenda wapi? Maana nyie mmeshazoea kuongozana kama kumbikumbi. Asa hii tabia kuachana imeanza lini?
Sio hivyo mama, ila alitoka tu kidogo, ameenda kwa rafiki yetu Roko, lakini muda si mrefu anarudi.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Ah, sawa mama.
Chibu, mama yuko wapi? Maana nimeingia kila pembe ya nyumba simuoni. Hata chumbani kwake nimegonga mlango lakini sioni mafanikio yoyote ya kuitikia mtu.
Mama ametoka muda tu na aliniaga. Kasema anaenda kwa baba, kuna kitu anaenda kuzungumza.
Mimi ngajua yuko ndani. Vipi? Umeshakula? Maana wewe ulivyokuwa mvivu kupika.
Sema za kweli toka nitoke shule bado hata sijala.
Unaona sasa? Nilijua tu hilo. Okay. Njoo chukua hela uende ukale. Mara kama nikisema sasa hivi tuanze kupika, utachelewa tu vile vile.
Sawa.
Ama kweli hatuwapingi Waswahili kwa mithali zao, tembea ujionee, lakini sio vyote vya kujionea ambavyo vinafaa. Kwa mfano nilichokiona huko kwa mwanamke huyo, ile mwendawazimu kweli. Na anakwambiaje? Mwendawazimu usimcheke, maana ukimcheka wakati unaondoka, mwendawazimu wake kakupa unaondoka, ndio haya ananifanya anacheka mwenyewe. Ama kweli nyani halioni kundule. Hivi kabisa Vero, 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 ni wewe kuthubutu kuniambia kwamba sijui nimeshupaa, sijui nimekondeana. Vero, hujiangalii sura yenyewe hiyo, sura ya kiatu kama ya kwangu. Tena afadhali mimi. Sura usi utafikiri unakamuliwa jipu. Sura utafikiri unapuliza jiko la kuni. Sura utafikiri unalamba ndimu. Vero angekana kufikiria kwamba mimi kumuoa ilikuwa sio inastahili yani. Nilimuoa kwa kumuokoa, maana asingepata kwingine kwa sura ile maskini. Na alama moja ndio hii kwamba baada ya kumwacha mbona hajapata mwingine zaidi, kampata yule fisi. Kuwa hajui, anasubiri wenzao waue akokote mizoga. Pongo kapongo kapongo, naamini huko uliko salamu zitakufikia. Si umejifanya kwamba unajua muziki? Basi mimi nitakuwekea biti na utakuja kuingiza voko, nitakutafutia stage show na kukupandisha stage. Kweli.
Wamna Shah. Mzee Shah.
Hapa ni nyumbani kwangu, usije kwa kelele. Unapokuja unakuja kwa heshima.
Hebu nisikize vizuri. Sikuja hapa kwa ajili ya kupiga picha. Na wala sihitaji maelezo marefu. Nataka maneno mafupi yenye kueleweka. Nataka kujua Rita umemweka wapi? Na kama umemuua, nahitaji kuona mwili wake. Na kama bado yupo hai, nataka nijue yupo wapi. Sihitaji maelezo mengi.
Nilishakwambia kwamba Rita ukitaka habari zake kamuulize Israeli. Mbona unakuja kuniuliza mimi?
Mpuzi mmoja wewe. Unamjua Malaika? Unamjua Israeli wewe? Sasa basi. Sasa wewe kama unataka ujuaje, mimi nitakuonesha kujua zaidi. Sisi kwa taarifa yako hatulagi nyama tu, hata mifupa tunatafuna. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kimwili chako nitakunja kunja. Nataka kujua tu mwili wa Rita upo wapi. Ngoja nikuonyeshe show leo. Maana wewe unanichezea.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia, kwa sababu heshima ya mama ni heshima ya watoto.